Yes.
Mnaelekea mkoani Tanga nusu fainali kuelekea fainali CRDB Federation. Kwanza unazungumziaje huo mchezo na wapinzani wenu pia mnaoenda kukutana nao?
Yes, kama unavyoona kwanza safari yetu inaanzia hapa Jangwani kuelekea Tanga kwa madhumuni makubwa ya kuhakikisha tunatafuta ushindi wa kuelekea fainali na au tunakata tiketi ya kucheza fainali kwa sababu tunataka kutetea ubingwa wetu ambao tumechukua mara tatu mfululizo. Hii tunaenda kuchukua mara ya 4 mfululizo kama tunavyotetea NBC Premier League. Kwa hiyo okay. Sawa. Kwa hiyo tunaenda kucheza na JKT. JKT si mpinzani wa kitoto. Ni mpinzani mzuri, ana wachezaji wazuri, ila tunachoenda kuhakikisha kwamba kwa nini tunahakikisha kwamba sisi tunaenda kucheza fainali? Kwa sababu aina wachezaji tulionao, daraja la wachezaji walionao JKT na daraja tulionao Yanga ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo haimaanishi kwamba mchezo wa mwisho wakati tumekutana nao pale JKT Isamuhyo, tuliweza kutoa nao sare pacha ambayo sio ya kufungana, kwamba haimaanishi kwamba basi viwango vya wachezaji wa Yanga vinawiana na wachezaji wa JKT. Hiyo itakuwa ni kuikosea heshima wachezaji wa Yanga. Kwa hiyo tuna imani wachezaji wetu wanautaka huu mchezo kweli kweli, na hawatakubali kutuangusha mashabiki wao, wanachama wao. Watapigana kufa kupona. Hii tunaita do or die. Finali tunaenda. Do or die. Finali tunaenda.
Mnamtaka mai wenu.
Mai wetu tunamsubiria. Sasa mai wetu hawakosi sababu. Mai wetu hawakosi sababu. Anaweza akasema tarehe 31 kwamba amejikwaa kwa bahati mbaya au kutokana na uchovu alionao dhidi ya Singida Black Stars. Lakini sisi tunamuombea dua zetu zote aweze kufika, tuweze kurudiana naye mai wetu, kwamba mai tulikuwa haitoshi kukupiga mara mbili tu msimu huu. Tulikuwa tunahitaji tupige angalau mara tatu. Umenielewa? Ukipiga mara tatu inakuwa kishindo kitamu.
Unadhani anaweza akawakimbia?
Kabisa. Lakini sisi maombi yetu tunamuombea aweze kufika fainali tarehe 26 mwezi wa 6, nicheze naye yeye, si mwingine. Akiniletea Singida Black Stars watasema familia. Mimi anataka niletee mai wetu aje fainali.
Hautaki familia.
Familia mimi sitaki. Familia inapatikana mpaka nimpige mai. Umenielewa? Bila kumpiga mai familia haipo. Kwa hiyo mimi nitakuwa leo hii naenda kuja kesho najihakikishia safari ya kucheza fainali. Do or die, do or die inaenda kuwa kutumika pale Tanga dhidi ya JKT.
Tumemsikia Masabwile lakini anasema muwapishe kidogo.
Mimi nafikiri Masabwile wote wa Tanzania mnamjua.
Wao wanaitaka fainali.
Watanzania wote wanamjua Masabwile. Huwa anaongea lakini mwisho wa siku anaona tabu kuzifuata tena media. Sasa hivi nafasi yake ni ya leo mpaka kesho saa 7 mchana kuongea na media, kutamba kwenye media. Kutoka hapo atuachie wana Yanga tuzungumze. Do or die inaenda kuwa applied pale Tanga dhidi ya JKT. Do or die, iwe mvua iwe jua, kuwe kumejaa maji ule uwanja, lazima Yanga ifike finali.
Hatuchezi ng'oo, mnaizungumziaje? Na leo mmejikusanya hapa na magari yenu ambayo mnaenda nayo huko mkoani Tanga ameandikwa hatuchezi ng'oo.
Yes, kama unavyoona mwenyewe nimevaa jezi ambayo imeandikwa hatuchezi. Na hii tunamaanisha hatuchezi, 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 hatuchezi ng'o. Kwenye mchezo nambari 184 ambao mchezo wa ligi ambao ulitakiwa uchezwe tarehe 8 Machi. Huyu mai wetu asiingilie hii vita. Hii vita tuachie sisi na bodi ya ligi. Alimtekenya bodi ya ligi, bodi ya ligi akajaa kwenye mfumo na mwisho wa siku atuachie sisi wana Yanga. Sisi Yanga tumeshasema ndio kilabu ambayo itapambania uhuru na haki ya soka letu hapa Tanzania. Kama Yanga asipofanikiwa katika hili, haipo klabu nyingine yeyote itakayofanya bodi ya ligi na TFF wao wanasimamia sheria au kanuni za mpira.
Kwa nini yeye asihusike katika kupambania hilo?
Yeye ni kuna kitu kimoja kama mmesoma chemistry au physics kama sijakosea. Kuna kitu kinaitwa catalyst. Nakifahamu?
Karatasi.
Catalyst chenyewe kinachochea halafu kinakaa pembeni. Yaani niseme kwamba tunaita kama mbea fulani hivi, anakuja na kuletea unafiki, Anampelekea unafiki mume wako, alafu anaacha mnavyogombana, yeye anakaa pembeni. Furaha yake ndio hiyo. Ndio huyo mai wetu alivyo. Amewatuchomekea msala na nani? Na bodi ya ligi. Kwa hiyo sasa hivi sisi hatuachie, tumalizane na bodi ya ligi. Tukishamalizana na bodi ya ligi, tutarudi kumalizana na yeye. Umenielewa? Tukishamalizana na bodi ya ligi, tutarudi kumalizana na yeye. Yeye bado hatujamalizana. Tutamalizana tu. Awe mpole. Awe mpole. Tunataka tuwafundishe bodi ya ligi na TFF wawe na adabu ya kulinda au kufuata sheria, kanuni na taratibu za mchezo. Sio mtu anaamka asubuhi kama maamuzi ya ndoa yake. Mpira uendeshwe hivyo. Mpira ndio maana umewekwa taratibu, kuna sheria na kanuni. Hizo zikivunjika ndio unakuta mpira hauna ladha, unakosa sifa, hata ubora unakuwa haupo. Kwa hiyo mai wetu atulie tu kwenye hili. Bodi ya ligi mpaka atatueleza ni nani alisababisha mchezo tarehe 8 kuahirishwa. Nani alisababisha? Umenielewa? Baada ya kuahirishwa ni nani amepatikana na adhabu gani imechukuliwa? Umenielewa? Na hatima ya viingilio vya mashabiki au wadau wa mpira inakuwaje? Akisha tujibu hiyo, tupo tayari kumalizana na mai wetu. Ila hatuwezi kucheza tarehe 15. Hatuwezi kucheza tarehe 15 na mai wetu bila kujua hayo majibu au majibu ya hayo maswali. Mimi niwaambie kitu kimoja. Mimi nisiwe mnafiki. Nisiwe mnafiki. Kwenye ukweli lazima tuzungumze ukweli. Mimi binafsi nipo RS Berkane. Uchebe Yanga niko RS Berkane. Na yes, namsapoti RS Berkane kwa 100%. Na ndaombea Simba apigwe goli nyingi, si chini ya goli 5. Naombea Simba apigwe goli nyingi, si chini ya goli 5. Ngoja. Simba ni mbovu. Simba haina ubora. Simba haina wachezaji wa kushindana na RS Berkane. Kote alikopita mafuta ya Mwamposa, nyonyo, asali zimehusika. Na ninawapa taarifa za ndani. Kafu wamelitambua hujuma walizokuwa wanazifanya Simba. Hujuma walizokuwa wanazifanya Simba. Kamera zimeongezeka pale Morocco. Kutoka kamera 15 mpaka kamera 22. Kutoka kamera 15 mpaka 22 kuhakikisha kama mtu anapata ushindi, apate ushindi wa halali. Sasa simuoni Simba aliyokuwa anatumia mafuta Mwamposa, mafuta ya nyonyo, asali, mafuta ya kondoo, kama anaenda kupata matokeo ya aina yoyote dhidi ya RS Berkane. Anakufa Morocco leo. Msiba utasafiri kutoka Morocco utakuja Zanzibar, watapigwa tena Zanzibar, watausafirisha msiba kutoka Zanzibar waje walie kama wanavyolia hela zao za viingilio walivyopigwa na viongozi wao, kumalizia hapa Msimbazi. Wana wa Msimbazi, wauza makava, wauza protector, watakuwa wanaomboleza pamoja na Simba. Umenielewa? Watakuja kuweka Msimbazi. Hapo ndio kwenye watu wengi. Msiba mzuri wamlie na watu wengi. Kwa Simba msitegemee wa Tanzania kwamba leo hii Simba anaenda kupata matokeo dhidi ya RS Berkane. Utakuwa mpira umeupenda jana. Utakuwa mpira umeupenda jana. Simba nataka niwakumbushe. Sawa? Nataka niwakumbushe 2022-23 alicheza na RS Berkane. Alikula chuma mbili pale Morocco. Alikula chuma mbili. Simba ile ilikuwa ya moto. Simba ile ilikuwa bora. Ilikuwa na kina Pape Ousmane Sakho. Ilikuwa na kina Bwalya. Ilikuwa na kina Chama. Ukiangalia beki walikuwepo kina Inonga. Golini alikuwepo Aishi Manula. Simba ya moto, Simba bora ilipigwa goli mbili pale Morocco.
Simba sasa hivi ina Mpanzu na Mutale.
Sikiliza. Nilishawaambia Mpanzu ni homa ya msimu. Mpanzu ni homa ya msimu. Ukimwangalia Kibu Denis sasa hivi kashazeeka. Ubora wake sio ule ambao wote mlikuwa mnaujua. Mnategemea atapata matokeo dhidi ya RS Berkane? Na ulizeni. Kwa ubora huu mbovu wa Simba walionao, wanaenda kupigwa si chini ya goli 5 pale Morocco. Na wahakikishieni mimi, Uchebe Yanga. Uchebe Yanga. Simba akipata sare Morocco. Akipata sare Morocco, Nitaamini marehemu anarudi duniani. Mimi niseme ukweli kabisa, Simba akipata sare Morocco, Simba apate sare Morocco, marehemu anarudi duniani.